Nawiri.
Amen.
Jua maana kusudi ya Mungu ndani yako. Kosa kujua maana kusudi ndani yako, utapoteza maono ya Mungu. Ndugu, utapoteza maono ya Mungu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jua maana ya kusudi ya Mungu katika ndani yako. Yaani kwa sababu uko mzima mwaka 2025, utafika mwezi wa 10, ukafika mwezi wa 10, anakuambia kwamba kuna kusudi ameweka ndani yako. Ulikuwa hujajenga utajenga. Ulikuwa hujaweza kujenga utamaliza.
Amen.
Ulikuwa na shamba ndio shamba.
Amen.
Watoto na muda watatu, watapia, watasoma, watapita.
Amen. Amen.
Tunaombea kazi yako, tunaombea biashara yako, tunaombea watu yako, Mungu aweze kukustawi katika masomo yao.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Soma.
Tasoma kitabu cha Yeremia 1 kuanzia mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo.
Anatembelea Yeremia, malaika atembelea Yeremia, Mungu anamtembelea Yeremia, kama sijakujua, kama sijakujua, kama sikujua ukiwa kwa tumbo, ukiwa duniani, ukiwa kwenye kazi, ukiwa kwenye biashara, ukiwa kwenye kanisa, alikujua.
Amen.
Shikilia imani yako.
Yes.
Chamba kuyumbayumba. Chamba kuchanganyikiwa au kudanganywa. Shikilia imani yako kwa pale Mungu alikutoa. Na shikilia hapo. Unaanguka unaamka, unaanguka unaamka, hapo hapo.
Amen.
Hiyo neema ikuongoze kulinde.
Amen.
Anajua watu wana kupita. Anajua lakini Mungu anataka nini? Anataka kuunene neno jema kwa yule mtoto. Pao mwingine mtoto, alafu grade 6, alafu grade 9, alafu form 4, alafu university, namwombea neema na rehema ya kupita mtihani.
Amen.
Unatamuka kwa sababu huko nje kuna mchawi na mganga, kuna adui na mtu hataki mtu yako, hataki ndoa yake, ameenda kwa mganga, amechukua nywele, amechukua makucha, amechukua nguo, amechukua nywele mguu, akaenda akasema, wewe utasoma, wewe utaoleka, wewe utaoa, wewe utapita, na wewe lazima ukanushe kwa madhabahu ya leo.
Yes. Jina la Yesu.
Kanushe Mungu yao.
Amen.
Sema utapata kwa ile pesa, kwa ile kazi.
Yes.
Kanusha Mungu yao.
Amen.
Wanasema unajenga, kanusha.
Amen.
Wanasema utaoleka, kanusha.
Amen.
Amen. Mungu anajua nini kwa mwili wako, akiwa anataka uongee vile Hana alijua kwamba yeye amefungwa asipate mtoto, lakini akajua Mungu ni mwaminifu, akiamini na akienda kuomba Mungu atafungua na kuwa na mtoto.
Amen. Amen.
Hakusema Mungu anajua tu, acha nikae. Kukaa itakusaidia. Shida yote yako, shida ndoa yako, maisha yako ni wewe na Mungu wako. Walikuwa wengi lakini Mungu anamtokea Yeremia. Walikuwa wengi, Mungu anamtokea Mariamu na Yusufu. Kulikuwa na warembo wazuri sana. Lakini mbona Mungu atokea Mariamu? Alikuwa na kusudi ya mbingu ndani ya Mariamu. Amen.
Amen.
Kuna kusudi ya mbingu ya mtu yako huyu anayesoma. Hako grade 6, hako grade 9, hako form 4, hako kwa biashara, hako kwa kazi, hako ndoa.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Kuna kusudi ya Mungu dada ambaye umepata jamaa mzuri ama mada mzuri, utaoleka, omba juu yake. Ili kusudi ya Mungu ionekane, kama ni mbaya iende, kama ni mzuri akuje kwa laini.
Amen. Amen.
Pale enda tu kama stay. Tunakaa miaka 3, 4, 5. Ukiwaambia umeoleka, hapana, niko kama stay. Amen.
Amen.
Ingine si kawaida. Kuna kusudi ya Mungu utakalo uiombee itimie.
Itimie.
Kikaa tu itatimia, itakuwa ni kama stay. Soma.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Hey. Hey.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Anawekwa kama nabii wa taifa, anawekwa kwa mataifa, sio mchezo kukuwa nabii wa mataifa, si wa mtaa.
Amen.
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 Anawekwa kwa chairman, anawekwa kwa supervisor, anawekwa kwa MCA, Anaweza kuwa governor, kiongozi kwa serikali, kiongozi kwa ile eneo, kwa NGO.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Kwa ile biashara, kwa ile kazi, kwa ile duka, kwa ile hoteli.
Amen. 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 Amen.
Ana kusudi ya kuanza kazi pale, na ukimwamini kusudi lake la ndani yako, atabariki mikono yako, atabariki uzao mikono yako, atabariki uzao watu yako, atabariki uzao ndoa yako, atabariki uzao biashara yako.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu kusudi lake niongezeke. Kwa hiyo kusudi utapigwa vita. Yeremia baada ya kupokea kusudi hiyo, ilifika mwaka mfalme kamfunga kwa jela. Akaambia Mungu, uliita kusudi nifungwe kwa jela? Na akatupa kwa kisima. Kisima hiyo kisima alikuwa watu wamedharau serikali wanatupa kwa kisima. Lakini Yeremia alipotupa kile kisima haikuwa namba. Kuna mambo mengine unapitia, kuna kusudi ya Mungu funge na kuomba. Haitakuua, haitakumaliza, haitakuharibu.
Amen. Amen.
Mungu anataka uombe.
Amen.
Yale bado kile kisima maji hakuna. Mwadui wake mfalme anajua amekufa. Alipoenda baadaye, baada ya mwezi mmoja kwenda pale kuta Yeremia yuko pale tu mzima kwa kisima. Kwa sababu gani? Mungu alimwambia wewe utakuwa nabii wa taifa, na popote utaenda nitatembea na wewe. Na kutembea na Mungu si utakosa majaribio. Lazima utapitia kwa majaribio ya kazi, ya biashara, ya ndoa, ya watoto, ya elimu, ya mipango yako, lakini usiache Mungu.
Amen.
Usiache Mungu.
Amen.
Usiache Mungu.
Amen.
Abraham alipojua siri ya madhabahu, alipojua siri ya madhabahu, na watu wake hajapata mtoto, anaambiwa hii madhabahu ukiatingasika, kizazi chako, uzao wako watarithi nchi.
Yeah. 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 Yes. Yeah. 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 Amen.
Si sehemu, nchi itakuwa yao. Kuna mambo Mungu ameweka ndani yetu, tukitafuta kusudi ya Mungu vizuri, watu wetu watarithi sehemu mbalimbali. Utarithi sehemu mbalimbali ambayo ilikuwa yako, ilikuwa yako ikaibiwa, ilikuwa yako ikaharibiwa, ama wazazi wako waliharibiwa, ama ukoo yako ikaharibiwa, lakini napoomba inarudi.
Yes. Amen.
Mwanzo 12:7.
Tasoma kitabu cha Marko.
Mwanzo Genesis.
Mwanzo 12 kuanzia mstari wa 7. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko
Anaidiwa, anapewa ahadi uzao wako. Yeremia anapewa ahadi unakuwa nabii, lakini unabii lazima utafute. Ya ahadi ya kazi lazima utafute.
Amen.
Hiyo ndoa ndio lazima utafute. Hiyo biashara ndio lazima utafute.
Amen.
Hiyo mali ndio lazima utafute.
Amen. Amen.
Hiyo shamba lazima utafute kwa maombi.
Amen.
Ndipo utafuta utaipata. Ameidiwa. Ndoto ameletoa ndoto, anakuwa na kazi kubwa, anakuwa na boma kubwa, anakuwa na watoto, lakini miaka na miaka mimba zinaharibika, miaka na miaka kazi hakuna, hata toka na kazi, hata kuoleka imekuwa na kwa ndoto ameoleka, ameoa, hata kwa ndoto ana kazi kubwa, aweza ndoto amejenga. Amen. Ni ahadi Mungu ameweka, lakini kuna pingamizi katikati, ni ukoo na familia na adui.
Amen.
Hata Mungu anakuambia hata amekuweka, itafute.
Amen.
Hata biashara yako, hata kazi yako, hata ndoa yako, itafute.
Yes. Yes. Amen.
Ndio itimie.
Amen.
Soma.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Baada kupewa akajenga madhabahu, akajenga madhabahu, akajenga madhabahu.
Yes.
Kuna madhabahu aina mbili, madhabahu ya Mwenyezi Mungu na madhabahu ya shetani.
Yeah. Yes. Yeah. Kabisa.
Madhabahu ya shetani kaambia Yesu, baada ya kufunga siku 40, naambia Yesu, nitakupa mali yote bora niabudu na nisujudu. Maana yake nini? Shetani na madhabahu yake na mali yake anakupa muabudu, lakini mwisho atakuangamiza. Hao wanafaenda kwa chana chukua nyota za watu, wanafanya uchawi na watoto, wanapata ya biashara fulani, kazi fulani, maisha mazuri, wanakufuaga mbaya sana.
Amen.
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 Simama na imani yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaambia Yesu, kitaka imali yote nisujudu. Maana yake shetani na madhabahu yake ambaye anatembea naye kuharibu yako.
Yeah.
Ukienda kwake, jua umeharibu malako, umeharibu ndoa yako, umeharibu watu yako. Amen.
Amen.
Salimia mwenzako, ndako waganga bado.
Naenda kwa waganga kweli.
Hukuenda jana?
Kwenda jana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shikilia madhabahu ya Yesu Kristo. Ni damu ya dhamana.
Yeah.
Ni damu inanena mema kwa watu yako, kwa akili yako, kwa uso yako.
Yeah. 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 Yeah.
Hiyo damu inanena mema peke yake. Damu ya kondoo ya mbuzi haineni mema, itakuharibu, wachana nayo. Ukienda mahali mtu akuambia kuombea uchukue kuku atachinje kwa mlango yako ama chini ubarikiwe, kimbia. Uone unabeba laana, unabeba majini, unabeba madhabahu. Ndio usiku unatoa ndoto ya chura na ruka ruka, maana yake maisha yako kuruka ruka. Na nimetoa ndoto ya chura kuruka ruka. Mimi nimesema hivi zino mkono, lakini najua ndoto jana ruka ruka hiyo. Amen.
Amen.
Ngalo ndoto ya mzee Kobe, maana yake maisha yako utasonga mbele, utakuwa tu kama mzee Kobe. Songi. Sababu gani? Wameingilia nyota yako kwa kuwekea maroho ya mzee Kobe, maroho ya chura, maroho ya paka ni majini ya baharini. Maroho watu waliokufa ni maroho watu waliokufa huko yenu. Walikuwa na ndoa, walikuwa watoto, wanarudishwa ndani yako, mazimu yao yanarudishwa ndani yako, ili nao kuwe kama wao. Kwa sababu ndoto inajirudia kila wakati. Ile ndoto huyu imerudi, imerudi, ndoto kujirudia na sababu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Yesu akataa Luka 4:6.
Tasoma kitabu cha Luka mlango wa 4 kuanzia mstari wa 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Hey! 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 Anajigamba, anampa yote la apendavyo vile anataka. Baada ya Adamu na Eva kule kufanya nini? Kumkataa Mungu. Ibilisi alichukua nafasi kumiliki dunia. Ndio nasikia kuna Mungu wa dunia ambaye ni shetani. Baada ya Adamu na Eva kufuru Mungu, shetani hapo ndiye alichukua kumiliki dunia kumiliki kila kitu ya binadamu, baraka ya binadamu.
Kabisa. Hallelujah. Oh.
Ikabidi Yesu akuje. Wakati Abrahamu ilibidi washike madhabahu ya Mwenyezi Mungu ndio wapate kurudishiwa umiliki.
Amen.
Na wakati wa New Testament, wakati Agano Jipya, ilibidi watu wamkubali Kristo ndio agano warudie.
Amen.
Shikilia madhabahu ya Mungu.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Kisha shikilia madhabahu ya Mungu, kusudi ya maono yako utaibeba na utaenda nayo popote uendapo. Na Mungu atakupa msaidizi wa maono yako. Kikataa Mungu, maono yako yanachukuliwa na wasaidizi wa maono yako wataletea watu wabaya wa karibu maono yako, karibu biashara yako, karibu kazi yako, karibu ndoa yako, karibu watu yao. Hao ndio wasaidizi wa maono mbaya. Na ukishika na Mwenyezi Mungu, Mungu anakuwekea roho ya kumbeba maono.
Amen.
Ya pili anakupa wasaidizi wa hiyo maono.
Maono.
Itakuwa ni biashara, itakuwa ni elimu, itakuwa ni kazi, itakuwa ni ndoa, itakuwa ni huduma, itakuwa ni kusoma. Itakupa watu watakaye kufanya usome ufike mahali. Itakupa watu watakayefanya biashara iendelee.
Amen.
Itakupa watu watakayejenga ndoa yako itasimama.
Yes.
Itakupa watu watafanya watoto wako wafike mbali.
Amen.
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 Ukiwa mbeba maono na msaidizi wa maono pia unapewa.
Yeah. Amen.
Divine connection.
Yes.
Na tunaomba leo
Yes.
beba maono ya elimu kushuka kwa watoto wa grade 6, grade 9 na form 4 leo.
Amen. Amen.
Maono ya elimu ishuke ndani yao.
Amen.
Ishuke ndani yao. Na msaidizi Roho Mtakatifu aingie ndani yao. Wakati wa mtihani, wakati wa mtihani, huyo msaidizi ambao Roho Mtakatifu awape akili, awape fahamu kwa akili yao, kwa macho yao, kwa mikono yao, wapite mtihani katika Na wewe biashara, uwe mbeba maono kwa biashara, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa mpango yako, na kwa wasaidizi.
jina la Yesu.
Wataelewa biashara, wataelewa kazi, wataelewa ndoa, wataelewa boma yako katika
jina la Yesu.
Tunaomba mbeba maono aingie kwa mtoto yako, kwa bwana yako, kwa mke wako, kwa wazazi wako. Wale wanaenda kufanya mtihani, Mungu awape maono kama kina Yeremia, kina Danieli, kina Esther, kina Mordekai, wale kwa maono. Amen.
Amen.
Pale mtu anafanya kazi, akwe mbeba maono pale.
Amen.
Na mpe watu wanainua maono yake pale. Unaweza pewa kazi mahali chako imeonekana, mliko utakuwa mkubwa pale pale. Kuna watu wenye kuua maono, wataingia pale pale waue hiyo maono hiyo. Lakini unapoombea mtoto popote alipo, pale anaposoma, anafanya kazi kwa ndoa yake, Mungu atamtumia msaidizi mkubwa ambaye Roho Mtakatifu. Ataingia yule mtoto, baadaye atamletea wasaidizi, mtu ama watu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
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 Samuel wa pili, 2 Samuel chapter 15 verse 32.
Tasoma kitabu cha Samueli wa pili kuanzia mlango wa 15 mstari wa 32. Ikawa Daudi alipofika juu hapo Mungu alipoabudiwa, tazama, Hushai Mwariki akaja kumlaki, na joho lake limeraruliwa, tena ana udongo kichwani mwake.
Ana udongo kichwani, analala udongo, anabebea udongo, ana balaa, ana misirana na mikosi. Amen.
Amen.
Daudi anamwona utawala.
Yes.
Kote yako maisha yake, lakini mbeba uharibifu amekuja.
Kabisa.
Leo mchawi yote, mganga yote ameteka mtu wako asifanye mtihani, asioleke, asiwe na ndoa, asiwe na biashara, asiwe na kazi, asiwe na maono. Tunamkamata leo na bisirani yake na madhabahu yake, madhabahu ya udongo, madhabahu ya udongo, madhabahu ya udongo. Wakachukua majina, wakachukua manguo, wakachukua manywele, wakachukua picha, wakachukua majina, wakaua ile maono ya elimu. Lakini leo, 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 leo huyo mchawi wa udongo aliyechukua mguu, akachukua nyayo, akachukua nguo, akachukua vitabu, na tuma radi, tuma radi, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Fire, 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 fire. Ila damu ilikuwa ng'ombe, ilikuwa mbuzi, ilikuwa kondoo, ukaenda kwenye kaburi pale baharini, kwa njia panda, wakachukua ile picha, ile nguo, ile nywele, wakaweka juu yake, wakasema ataendelea, atastawi, atafanikiwa. Lakini leo tunakanusha, tunabadilisha huyo pepo uchawi, pepo uchawi, madhabahu ya udongo, madhabahu ya waganga, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya ng'ombe, madhabahu ya mikosi, madhabahu ya ajali, ya usirani, ya talaka, ya laana, ya kansa, ya magonjwa. Kataa, kataa hiyo maroho inayotembea kwa akili yako, kwa ndoto, usiku hauna amani, usiku haulali, mchana, asubuhi, jioni. Nakataa hiyo maroho za udongo, madhabahu za udongo, madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, maroho za nyoka, maroho za nyoka, maroho za nyoka, maroho za chura, maroho za chura, maroho za baharini, maroho za kuzimu, maroho ya makaburi, maroho waliokufa. Kemea, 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 kemea. Nimekataa, Tumekataa ile kwa njiani mwezi wa 10, 11 na 12, hiyo siku, hiyo wiki, hiyo mwezi, kataa hizo maroho, hizo maroho za udongo, na udongo alienda kwa Daudi, nguo yote imeraruka, kichwa yake ina udongo, hiyo mchawi, hiyo mchawi amechukua akili yako, nafsi yako, jina watoto, jina ndoa yako, jina kazi yako, jina biashara. Yeah. Ya moto, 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 katika Baba, siku ya leo onekana kila moja anapoingia mahali pa kuabudu kutukuza kushukuru, vile Kornelio alipoomba akalia kwa imani, akalia akiomba, ukoo yake, familia yake ilibarikiwa.
Fire, fire, fire. Jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Hata leo mmoja anaingia mahali hapa, Baba, angalia mgeni, angalia dada, angalia ndugu, angalia mzee, angalia mjane, angalia wanayouth, angalia na kwaya, hii huduma yako, kanisa lako, Baba leta Baba, beba maono, maono yako, maono yako, usaidizi yako, Roho Mtakatifu ashike mahali hapa, malaika wako Baba ashike mahali hapa, wanapoomba hiyo upako, hiyo kibali, hiyo neema iliyoshukia Isaya, iliyoshukia Isaya, iliyoshukia Isaya kanisani Baba, ukamta malaika hapa, tembelea kila mmoja, utie malaika, utie malaika kwa maono yake, kwa maono yake, ya kazi, ya biashara, ya mtihani, ya elimu, ya maendeleo, ya ndoa, katika
Ndio. Bwana Yesu. Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio. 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 Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Bwana Yesu. Baba. Bwana Yesu. Ndio Baba. Ndio. Eh. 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 Jina la Yesu.
Baba watendee mema.
Tenda Yesu.
Ulimpe Yeremia Baba, ulimpe kibali, ukampa upako.
Ndio Bwana.
Alipita kwa majaribu mengi, lakini ulitembea na yeye.
Bwana Yesu.
Kila sehemu alijaribia ulitembea na yeye, na akashinda majaribu, akashinda majaribu.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio.
Hata leo kila mmoja kwa mahali hapa Baba, naomba Roho Mtakatifu ashike kila mmoja Baba.
Bwana Yesu. Ndio Bwana.
Wengine naombea ndoa zao, wengine naombea watoto yao, wengine naombea uchumi, wengine elimu, wengine kujenga, wengine biashara, wengine kazi, wengine maisha yao, maono yao, mipango yao.
Ndio. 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 Ndio Bwana. Bwana Yesu.
Wape maono, wape maono, wape maono, wape maono, washike madhabahu yako, washike ukweli yako, washike gari yako, damu yako dhamana wanaojuzia kwa maisha yao Baba, hiyo damu wainue, hiyo damu waoshe, hiyo damu watakase.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Nitasema na sasa na nikuweze kitu tukiamini.
Amen.
Chukua matoleo yako, sadaka, fungu la 10, nadhiri, chukua napeleka madhabahuni. Abrahamu akapewa ahadi uzao wake watafanikiwa, akajenga madhabahu kupita kwa kuomba na kutoa sadaka. Unapotoa sadaka fungu la 10 nadhiri na nini, iombee. Mungu anatoa sadaka langu, ndio kutoa nadhiri, natunga fungu la 10 na tushukrani mbele ya madhabahu kama Isaya, kama Kornelio alipotoa sadaka, ulikumbuka ukoo yake, familia yake. Abraham alipotoa sadaka lake, fungu lake kwa madhabahu, alikuwa ana chochote. Kupitia kwa ile madhabahu ulimbariki na uzao ambao alirithi nchi. Kwa hivyo ombea sadaka lako, ni fungu la 10, ni sadaka na shukurani, iombee unapoileta mbele ya madhabahu. Wachawi na waganga wako madhabahu yao wanena mabaya ndani yako, lakini hapa tunakanusha mabaya na Mungu akutendee mema kuanzia mwezi wa 10, 11 na 12. Asante, asante na ubarikiwe. Karibu kwaya, asante.
Mimi sijaupata msaada kama wa Yesu. Mimi sijaupata msaada kama wa Yesu.
Msaada wangu ni kwa Bwana Yesu, maisha yangu mimi nimemwachia Bwana, kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli. Msaada wangu ni kwa Bwana Yesu, maisha yangu mimi nimemwachia Bwana, kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli. Kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli.
Mimi nilitengwa maishani mwangu, nikadharauliwa ya kwamba sifai, lakini Bwana Yesu ndiye jibu la kweli. Lakini Bwana Yesu ndiye jibu la kweli.
Msaada wangu ni kwa Bwana Yesu, maisha yangu mimi nimemwachia Bwana, kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli. Kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli.
Mimi nilitengwa maishani mwangu, nikadharauliwa ya kwamba sifai, lakini Bwana Yesu ndiye jibu la kweli. Lakini Bwana Yesu ndiye jibu la kweli.
Msaada wangu ni kwa Bwana Yesu, maisha yangu mimi nimemwachia Bwana, kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli. Msaada wangu ni kwa Bwana Yesu, maisha yangu mimi nimemwachia Bwana, kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli. Kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli.
Msaada ni Yesu.
Nimehangaika jameni kimasomo, nimeteseka nikitafuta maisha, lakini Bwana Yesu ndiye jibu la kweli. Lakini Bwana Yesu ndiye jibu la kweli.
Msaada wangu ni kwa Bwana Yesu, maisha yangu mimi nimemwachia Bwana, kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli. Kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli.
Nimehangaika jameni kimasomo, nimeteseka nikitafuta maisha, lakini Bwana Yesu ndiye jibu la kweli. Lakini Bwana Yesu ndiye jibu la kweli.
Msaada wangu ni kwa Bwana Yesu, maisha yangu mimi nimemwachia Bwana, kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli. Msaada wangu ni kwa Bwana Yesu, maisha yangu mimi nimemwachia Bwana, kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli. Msaada wangu ni kwa Bwana Yesu, maisha yangu mimi nimemwachia Bwana, kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli. Kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli. Kwani huyu Yesu ndiye jibu la kweli.
Kwa moyo wako piga makofi. Uwe mbeba maono ya maisha yako. Amen.
Uwe mbeba maono ya maisha yako, ya watoto yako, ya kazi yako, ya biashara yako. Yeye mwezi wa 10, 11 na 12. Ni sehemu ile kazi, sehemu ile biashara, sehemu ile uchumi, sehemu ile elimu. Uwe mbeba maono. Mungu akupe msaidizi wa maono yako. Ile kazi yako, kwa elimu watoto yako, kwa maisha yako, kwa mipango yako. Daudi alikuwa mbeba maono ya utawala. Na ile utawala ilikuwa ndani yake, ilikuwa inabariki watu wake wote. Ilibidi aitunze kufuata madhabahu ya Mungu. Kikata kufuata madhabahu ya Mungu, adui atanasa nyota zetu, atanasa maono iliyo ndani yetu. Amen. 2 Kings chapter 15 verse 32. Leo amini, tunaenda kuomba leo mbeba maono Mungu aliweka ndani yako. Kama ilifichwa iliibiwa, ikurudie leo. Itembee kwa kazi, itembee kwa biashara, itembee kwa watoto yako, itembee kwa ndoa yako, itembee kwa mipango yako, itembee kwa maono yako. Amen. Soma. 2 Samuel, tulikuwa tumesoma hapo. Nikurudia tu.
Ikawa Daudi alipofika juu hapo Mungu alipoabudiwa, tazama, Hushai Mwariki akaja kumlaki, na joho lake limeraruliwa, tena ana udongo kichwani mwake.
Tena na udongo kichwani. Ni mtu alikuwa na madhabahu ya uchawi, alikuwa na madhabahu ya uganga. Lengo lake, kusudi lake ilikuwa ni kuharibu maono ya Daudi ambaye ni mbeba utawala, mbebe urithi ya watu yake, ya nchi. Tunaomba hii mwezi wa 10, 10, 11, 12.
Amen. Yes.
Yeyote mwenye uchawi na vituko na visirani yake na mikosi yake.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote anachukua picha yako, nguo yako, nywele yako, akili yako.
Wakamatwe sasa.
Yeyote anachinja kuku na ng'ombe na mbuzi na kondoo.
Katika jina la Yesu.
Aliyenena kwa ile picha, aliyeongea kwa ile nguo, akaongea kwa ile mtoto, akaongea kwa ndoa yako, kwa biashara yako, ashindwe katika
Kamata. Akamatwe. Akamatwe. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
nguo ilikuwa imeraruka, alikuwa amebeba udongo, alikuwa amebeba udongo.
Yes.
Anatembea na madhabahu ya udongo, anatembea na madhabahu ya uchawi, anatembea na madhabahu ya uganga, ili haribu maono ya Daudi. Soma.
Joho lake lilikuwa limeraruliwa, tena ana udongo kichwani mwake. Daudi akamwambia, ukienda mbele yangu pamoja nami, utakuwa mzigo kwangu.
Ana udongo wa kichwa, nguo imeraruka, maana ana madhabahu nyingine ya siri, ana madhabahu manyoka, ana madhabahu majini, ana madhabahu baharini, ana madhabahu ya familia, ana madhabahu ya ukoo, ana madhabahu ya kuchinja mbuzi na mang'ombe. Sasa iko ndani yake, anatafuta kuangusha mfalme. Daudi akagundua, ukitembea na mimi naye ataanguka. Kwa hivyo alifanya nini?
Alimwacha
Alimkataa. Na leo kila maroho yote, kani ya familia, kani ile mchawi, kani mkongo, ule wa ukoo ambaye amesimama mbele yako kuharibu maisha yako, nyota yako, maono yako, beba maono ashindwe katika jina la Yesu. Kama iko ile biashara, ako ile kazi, ako ile ndoa, ako ile watoto, ako uchumi yao, ako elimu yao, akachukua vitabu, akachukua akili yao, akachukua nywele yao, akachukua mikono yao, akasema hatasoma, hatapita.
katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ashindwe. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achomeke. Choma hiyo.
Tunakanusha, tunakanusha, wewe mchawi, wewe mganga, wewe mganga, na uchawi wako na uganga yako, back to center.
Choma. Choma. Fire. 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 Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Watu wako ukiona kwa nje wako vizuri sana. Huyu Daudi alimuona kiroho. Ikabidi asimame kwa imani ya madhabahu ya Mungu. Mungu akamwambia huyu mja kuharibu utawala. Tukishikilia imani ya Mwenyezi Mungu, hata pia njia gani, Mungu atakuta kwa ndoto, atakuta kwa kuomba.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kutoka 21.
Tasoma kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako.
Anaongea sasa, nimewatoa Misri sasa, nimewatoa kwa utumwa, nimetoa gereza, nimetoa kwa laana, nimetoa kwa ule mbeba maono ya udongo, mbeba maono ya madhabahu, amemtoa huko. Ili amiliki sasa, amiliki uchumi, amiliki masomo, amiliki ndoa, amiliki maisha yake. Alikuwa kupata watoto, anapata watoto. Alikuwa kujenga, anajenga. Alikuwa kuwa na kazi, anakuwa na kazi. Aliweza kuwa biashara, anakuwa na biashara. Alikuwa hawezi kusoma tu, anasoma.
Amen.
Anaambia sasa washikilie madhabahu, washikilie neno, washikilie agano ambayo itawalea, itawalinda, na wakishikilia Mungu atatembea nao.
Amen.
Wakiwacha hakuna kutembea na Mungu. Ule mbeba maono ya nguo imeraruka na udongo atawana. So
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, niliyekutoa katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio hiyo. Usiwe na miungu mingine, usiende kwa uchawi, usiende kwa uganga, usifanye vitu vingine ambavyo Mungu alikataa. Ukienda huko maono yako inaenda. Ukienda huko kazi yako inaenda. Ukienda huko biashara inaharibika. Ukienda huko watu wanaharibika.
Kabisa.
Ukienda huko ndio inaharibika. Simama na madhabahu yako na imani yako.
Amen.
Msaada wa Yesu itakulinda, itatembea na wewe.
Amen.
Unajua sasa unasikia, lakini kutoka kwa hii mlango usikii. Kesho unaenda kwa Karamawindo huko. Salimia mwenzako, jana uliyekuwa wapi?
Yes.
Au kwenda kule? Amen.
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 Ili familia walikuwa na kazi wakapata kazi, ili familia ilikuwa na watoto wakapata watoto, ili familia watu waliweza kusoma, waweze kuoleka, waweze kusoma, wameoleka, wanaoa, wana familia, wana watoto, wana biashara, wana nyumba wamejenga. Hasa wanaonywa, ukienda kwa miungu mingine, maono ile alibeba itaenda. Angalia sura ya mwenzako. Kama uso umekunjana, hataki kusikia injili. Umeona sura yake? Anacheka kama watabasamu. Haya imekunjana. Karanga yake imekunjana. Iko sawa? Tunaomba kila mmoja hapa nimeingia mahali hapa. Akwewe maono.
Yes.
Kama ni kwa elimu, kama ni kwa uchumi, ni kwa biashara, ni kwa kazi, ni kwa ndoa, kwa ukoo yenu, kwa familia yenu, wewe ndio msaada ile familia.
Amen.
Kuitwa bure. Ombi yako inaweza kufanya mama kakombolewa, baba kakombolewa, bwana kakombolewa. Usijali ninaendelea, wewe amini. Na ushike maono ya Mungu. Mungu anakomboa watoto yako kupitia kwa wewe na wale walikuwa hawajaokoka. Nakomboa wazazi wako ambao walikuwa hawajaokoka. Ilibidi Daudi atetee maono yake ili watu wake wakombolewe. Kwa sababu alikuwa na mbeba maono, na wewe ndio mbeba maono hapa leo.
Amen.
Hapa leo.
Amen.
We mtoto, we kijana, we mjane, we mama, we nyanya, we babu, we shosho, we mgeni, we kiongozi, we ni mbeba maono.
Amen. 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 Amen.
Amen. Na kama sema muono tumekubariki leo.
Amen.
Utaanza kubeba leo.
Kwa jina la Yesu.
Mwanzo 2:7. Mchungaji unasoma andiko mingi, sio omba tu hapo. Na kuleta pole pole.
Unatoa kifuli, elewa kichwa yako. Mbona matope ilikuwa kwa mkono, ilikuwa kwa kichwa? Maana yake huyo jamaa alikuwa na akili ya utawala, alikuwa na akili ya maendeleo, alikuwa na akili ya ushindi. Sasa akaharibu akili yake, akaingia kwa madhabahu ya uchawi na uganga. Sasa ya akili yake anaenda kwa kuharibu akili ya Daudi.
Daudi.
Na tunaombea watu wetu wanafanya mtihani wa grade 6 na 9 na form 4 kuanzia kesho.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho Bwana walinde.
Amen.
Aliyechukua akili yao, aliyechukua akili yao, akachukua majina yao, akachukua macho yao, atawaharibu.
Bwana Yesu akamatwe, apigwe kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo waharibiki. Natuma moto, natuma radi.
Kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire.
Piga, piga, piga. Fire, fire, fire. Amen.
Amen.
Soma.
Tasoma Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Amen.
Amen.
Aliumba na kwa udongo, naye mchana anatumia udongo kumaliza kazi yako, biashara yako, watu yako. Anachukua nywele, anachukua nguo, anachukua majina yako, anachukua picha yako, aende mahali, akimwaga ile damu, akifanya ile matambiko, anaimwaga kwa udongo. Huyo udongo akiongea kwa udongo, inaharibu kazi, inaharibu ndoa, inaharibu biashara, kwa sababu anajua uliumbwa kwa udongo.
Yes.
Ambia mwenzako uliumbwa kwa udongo.
Uliumbwa kwa udongo.
Hata ukiwa mrembo uliumbwa kwa udongo.
Hata uliumbwa kwa udongo.
Hata ukiwa handsome uliumbwa kwa udongo.
Hata uwe handsome uliumbwa kwa udongo.
Kwa membambo uliumbwa kwa udongo.
Ukiona.
Kwa kanono uliumbwa kwa udongo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo akapuza puzia, akamwekea kusudi, Mungu akamwekea kusudi, akamwekea neema ya urithi na utawala duniani. Lakini shetani, bilisi, ule mchawi, ule mganga, kwenye biashara, kwenye ndoa, hiyo kwenyu, hataki hiyo kusudi ya Mungu ionekane.
Kabisa.
Genesis 13:14. 3:14.
3:14.
Genesis 3:14.
Tasoma Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Hey. Aha. Ehe. Ehe.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Ehe. Ehe. Kwa mavumbi atakula, anakula nani wewe? Usiwe kula wewe vumbi ile. Wewe ndio shetani anakula maisha yako, anakula ufunuo wako, anakula maono yako, anakula kibali, anakula baraka iko ndani yako. Usipoomba kwa Mungu, anakula maisha yako, anakula maisha yako, anakula watu yako.
Kabisa.
Kwa vumbi atatembea, anatembea umekaenda wapi?
Oh Baba, Bwana Yesu.
Kwa nyumba yako, kwa ile biashara, kwa ile duka, kwa viungo vyako, kwenda kula baraka yako.
Kabisa.
Soma.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitakuweka uadui katikati yako na huyo mwanamke,
Hata katikati ya adui mwanamke amewekwa katikati ya adui. Wewe ushike madhabahu ya Mungu, yeye endelea na shetani yake. Ukiwa kwa Mungu utamshinda. Ukikataa Mungu atakushinda.
atakushinda.
Atakumeza, atakukula. Sasa amewekwa katikati. Yesu upande hii, madhabahu ya Kristo ndani yako, na huku madhabahu ya wachawi na waganga na shetani iko upande nyingine. Imewekwa katika.
Katikati.
Sio kuombea watu yako kwa imani ya Kristo, damu ya Yesu, Roho ya Mungu, malaika anashuka kuanza kusikia. Kuanza kusikia.
Kusikia.
Kama hujaomba, ati mwingine anasema ati Mungu anajua ile iko ndani yangu. Hakuna, kama hujaanza kuomba utakaa hivyo tu. Paka utamke, kwa sababu kuna mtu mara alitamka. Alitamka kanena na kaika matambiko akamwaga damu. Na wewe lazima utamke uitishe damu ya Yesu.
Amen.
Uliza mwenzako, unaombaka kweli?
Naombanga kweli.
Unaamkaka usiku unaomba?
Wewe unaamka usiku unaomba.
Ah, wewe acha unaombagi, wewe angalia tu wewe unakaa, wewe unaomba kweli? Hallelujah!
Amen.
Inabidi hii mwezi wa 10 na 11 na 12 ni mwezi ya madhabahu na ni mwezi ya kuomba sana, ili miliki yako idumu na itimizwe, ionekane.
Amen. Amen. Amen.
Malizia.
Utakwenda kwa tumbo lako, utakwenda, utakula mavumbi siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake.
Uzao wako pia. Amen.
Amen.
Uzao wake na watoto yake. Kazi yako, biashara yako ni uzao wako. Uzao mikono yako, uzao akili yako, uzao yote yako, uzao ndoa yako, uzao ile ofisi, uzao ile biashara. Sipokuwa kwa Mungu hiyo uzao inachukuliwa. Na ataweka adui na yeye na uzao watu yake. Maana yake yeye lazima ashikilie madhabahu ya Mungu ili watu wake ufanikiwe, ile mke wake afanikiwe, ile bwana wake afanikiwe, ndugu yake afanikiwe, dada yake afanikiwe, jamii yake ifanikiwe kupita kwa yeye.
Amen. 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 Amen.
Ndio Mungu anaeleza inayosema Abrahamu. Anaambia Abrahamu, anaambiwa nimekuahidi nitakupa. Alitengeneza madhabahu. Na akaambiwa sasa vile umeunda madhabahu, uzao wako. Hapa inasema nini? Ameweka adui katikati na uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke nini? Watu wake, biashara yake, kazi yake, boma yake, mji wake. Amewekwa. Shike madhabahu, amrudi kwa madhabahu. Soma.
Nami nitaweka uadui katikati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake.
Amen.
Amen.
Sasa injili inapita, mwingine ameshika simu ameweka redio, ebane mahuwa ni matinyu. Sasa hii inajua kubariki wewe injili. Unang'ana ka redio kwa kanisa. Amen.
Amen.
Sikia hiyo simu iko tu, utaisikia ukitaka baada ya ibada. Siku yote 6 7. Lakini sikia ujumbe ya leo inamaanisha nini? Kuna kusudi lako imewekwa mahali. Ama iko ndani yako inatakana ing'ae leo. Kwa mtu yako ing'ae leo. Amen.
Amen.
Na ndio ombi letu, kusudi lililo ndani yako. Mbeba maono na Mungu alikuwekea. Aliyekuwa mke wake, aliyekuwa mtu yako, aliyekuwa ile duka kwa ile biashara, aliyekuwa ile kazi mwezi wa 10 na 11 12 ing'ae katika jina la Yesu.
Amen.
Na lazima tuitetee kama Daudi alitetee kwa imani. Soma.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ardhi imelaaniwa kwa sababu yake. Na ndio hiyo ile jamaa ametembea na udongo wa kichwa.
Yes.
Ili udongo ilani maono ya Daudi.
Hallelujah.
Kila kitu duniani chako kizuri, madhabahu mwisho hiyo mambo yako kuharibika itatengenezwa madhabahu ya udongo. Wachukue nywele, wachukue picha, wachukue nguo, waende kwa ganga, waende baharini, waende kwa makaburi, waende wapi, watatumia madhabahu kwa udongo. Hiyo udongo ndio utajiri wako, na mafanikio yako, inakustawi kwako, inakuinuliwa kwako.
Yes. Amen. Yeah.
Watachukua yote wafanye nini?
Why?
Dongo. Akasema ardhi imelaniwa kwa wewe. Hakusema wewe Adam umelaniwa, ardhi.
Haleluya.
Amen.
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 Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kila mmoja simame.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu mama.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Baba, yule kipofu Bartimayo.
Ndio Baba.
Yule kipofu Bartimayo.
Ndio Yesu.
Ukaangalia macho yake.
Bwana Yesu.
Alikuwa hawezi ona.
Ndio Baba.
Ukachukua udongo. Ukatema mate. Ukaweka macho yake. Akaweza kuona. Kuna wengi Baba. Kazi zao, biashara yao, watu yao, uchumi yao, mafanikio yao, elimu yao imefungwa kwa ardhi, imefungwa kwa maji, wamelaniwa kwa ardhi, wamelaniwa kwa udongo, wamelaniwa kwa ile udongo, ni ulalo udongo ya ukoo, udongo ya familia, udongo ya makaburi, udongo ya baharini, picha zao, picha zao, vitabu yao, kalamu yao, akili yao iliwekwa kwa udongo, kwa udongo, wakamwaga damu, wakamwaga damu, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, kwa mikono yao, kuza mikono, kuza akili, kuza biashara, kuza ndoa, kuza tumbo yao, ikawekewa makafara, matambiko, lakini leo, hapa leo, hapa leo, madhabahu ya udongo, madhabahu ya udongo, madhabahu ya udongo, kwa eneo ya akili, eneo ya biashara, eneo ya ndoa, eneo ya watoto, nakataa ya mchawi amechukua akili ya watoto, ya elimu, ya biashara, ya kazi, ya ndoa, wakaribu wa watoto, kwa sababu ya nywele, kwa sababu ya akili yao, macho yao ilikamatwa, ilinaswa, ile pesa zao za biashara ilipelekwa kuzimu ya baharini, ya makaburi, ya kileo. Hiyo leo ya mchawi, madhabahu ya udongo, madhabahu ya udongo, madhabahu ya udongo, picha zao, nguo zao, nywele yao, akili yao, masomo yao, elimu yao, watu yao, boma yao, kununua shamba, kujenga. Ndio Baba, wanahitaji Baba, shuka, Baba shuka, Baba shuka, Baba tembea hapa, Baba tembea hapa, kila madhabahu ya udongo, ya udongo, ya udongo, ya familia, ya ukoo, ya kaburi, ya baharini, ya njia panda, ya milima, ya msitu, ya madhabahu, kataa, tuma moto, tuma moto, tuma fire, picha yako, ya bwana yako, ya mke wako, iko porini, iko baharini, iko kaburi, tuma moto, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Waisraeli walipoomba, malaika alishuka usiku wa manane, akapiga vita Wasiri, akapiga vita wa Misri. Hata leo tuma malaika mwezi wa 10, 11, 12, tuma malaika kwa masomo, akili, yote yako, tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika kwa njia zao, ya kazi, ya biashara, ya boma, ya ndoa, ya uhusiano, ya elimu. Tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika kwa mke wako, kwa bwana yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo hapo nyuma. Wengine baba tumbo yao, wengine tumbo yao imenaswa na madhabahu ya matambiko, madhabahu ya matambiko imenaswa na typhoid, imenaswa na tumor, fibroids, wengine akili yao, wengine kazi yao, wengine biashara yao, wengine kuoleka iko.
Lakini leo navunja, nabomoa madhabahu ya udongo, wa tumbo, madhabahu ya udongo, kwa elimu, kwa uchumi, kwa kazi, kwa masomo, kwa mtihani, kemea, kemea, madhabahu ya udongo, madhabahu ya udongo, madhabahu ya udongo, madhabahu ya udongo, picha zao, ndoto yao, maono yao, maisha yao, maono yao, mambo yao, kemea, kataa, kataa, hiyo maroho ya udongo, maroho ya baharini, maroho ya kuzimu, ya makaburi, kataa, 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 katika Baba, ndani yake neema, neema Baba, ishuke mahali hapa sasa Baba. Naombea keyboard zote za watoto kwenye mtihani. Naomba damu yake ya Bwana sio kwa ajili sasa. Baba, sio kwa ajili sasa. Wakienda kuitoa Baba, wakienda kuandika Jehova, ndio upako. Mwisho kwa hesabu kanisani, ndio upako na kupanda neema. Sio kwa ajili kwako, sio kwa maisha yao, kwa maisha ya Jehova, kwa masomo yao, kwa akili yao, kwa biashara yao, kwa mipango yao. Baba, sio tembelee, Baba, sio tembelee, ukabla Israeli, wakutembelee, ukawalinda, ukawalinda. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, Baba tembea nao, Baba tembea watoto, wanamjali kesho, wanamjali kesho, Baba tembea nao, rejesha akili zao, rejesha afya yao, rejesha mali yao, wewe baba, wewe mkali baba, wanafanya wewe wana viongozi wote, sio baba, naombea baba, kwa hiyo za kumi, na tunawewe mbili, Yesu ndio huduma, ndio huduma, madhabahu yote inatengenezwa. Wanasema wataendelea, wanasema watasoma, wanasema wataoleka, madhabahu ya kuku, madhabahu ya ndege, madhabahu ya nyama, wanasema hiyo dua itaanguka, lakini leo kila madhabahu iliyoongelewa na hiyo dua, wanakwaya, Bwana Yesu, watu wetu, uchumi, elimu, ya kazi, ya biashara, ya cheo, ya ofisi, wafanikiwe, wakujenga, kujenga, kwa mashamba, maendeleo, kuoleka, kuoa, takasa, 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 tembea nao, tembea nao, asubuhi ya leo, mwezi mpya, mwezi mpya, unaenda upitayo, ubariki, wiki, wiki, mpya, mwezi mpya, mwezi mpya, katika. Asante kwa nafasi na kuwabariki. Na ni kwa sababu tukiamini. Wote tuseme amen. Na tukae chini. Worship. Wanafunzi walio na keyboard hapa wakuje. Wanaoleta keyboard. Wanafunzi walioleta keyboard.
Saidia
Hapo kutoka kwa umbali na huko na keyboard yake, weka mkono kwa kichwa. Kama kwako nyuma. Na vile mtoto weka mkono kwa kichwa. Kama mtoto anaenda grade 6 anafanya mtihani 9 na form 4. Weka mkono kwa kichwa, nitamwaminia Roho Bwana atapitia hapa, atashika hawa, atashika hata ukiwa mahali pale. Amen. Baba, katika jina la Yesu, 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 kila madhabahu ya udongo Yesu akili yao.
Kwa jina la Yesu.
Wengine kwa damu ya Yesu, angalia macho, angalia akili yao, angalia mikono yao, angalia mwili wao, angalia uso wao, angalia nafsi yao, Baba tembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu aongoze, wa grade 6, wa grade 9, wa form 4, Yesu atembelee, kila madhabahu iko mbele yao. Watu ambao wanaanza mtihani kesho, wengine wameweka uchungu kwa baba, wengine kwa mapicha, wengine kwa maneno yao, wengine kwa akili yao, wengine kwa majina yao. Nakemeza madhabahu, nakemeza uzio, nakemeza miteso, nakemeza miteso, ilikuwa makafara, ilikuwa matambiko, ilikuwa laana, ilikuwa maagano, maagano ya wachawi, maagano ya familia, maagano ya ukoo, maagano ya wadui, watoto watoto, wapigana watoto, kama cha shetani, macho ya udongo, macho ya giza, nakemea giza, nakemea giza, ndio barabara kwa siku ya kesho, mwezi mpya, mwezi mpya, nayavuta kila miteso, kila madhabahu, madhabahu ya udongo, madhabahu ya udongo, kwa akili yao, madhabahu ya udongo, kwa macho yao, madhabahu ya udongo, kwa afya yao, kwa njia yao, kwa Yesu, uponye, ulio katika imani, kanisa yote, wote watoto, 26, 9, 4, watu watembelee, madhabahu, madhabahu, roho, mkono Baba, wanyama, na ndege, kila siku, na watoto, na akili yao, na watoto, wala tumbo, wala kifua, wala macho, wala akili, wala maroho yote, wakomesha leo, wakomesha leo, wakomesha leo, roho, katika akili yao, mwili wao, nafsi yao, moyo wao, katika jina kwa damu ya Yesu, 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 katika damu ya neema, damu ya neema, nena mema Jehova, nena mema kwa watoto, nena mema kwa macho yao, nena mema kwa akili yao, nena mema kwa akili yao, kwa maisha yao, kwa mpango wao, kesho akienda shuleni, kesho kwa darasa, kwa mtihani, upate kuwa nao, upate kuwa nao. Musa aliomba, alikuwa kanisani, akalia, akalia nafsi yake, akalia moyo wake, akalia maisha yake. Ukaswali pale, ukatoa malaika, alikuja Isaya, hata leo Jehova, huyo malaika anayekuja Isaya, akuze watoto, akuze akili yao, akuze macho yao, akuze nafsi yao, akuze kesho Baba, wanapoenda Baba, uwalinde, uwalinde, uwatawale, uongoze. Kila jaribu barabarani, na roho za ajali, na roho za mapepo, na roho za baharini, na roho za kuzimu, aina ya chura, aina ya ndege, aina ya wanyama. Mapepo yenyewe huko kwa akili yao. Walichukua nywele wakaweka marumba kwa akili yao, wakaweka kwa macho yao, wakaweka kwa uso yao, wakaweka kwa mikono yao, wakienda kwa darasa, macho haioni, akili inapotea, kifua inatetemeka. Leo, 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 hiyo madhabahu, hiyo maroho, hiyo manyoka, ya udongo, ya wanyama, ya ndege, katika akili yao, katika macho yao, naitoa sasa, naitoa sasa. Out, out, madhabahu, macho, madhabahu, akili, natoka, natoka, ya mikono, natoka, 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 ya macho, natoka, natoka, kwa kichwa yao, kwa akili yao, natoka, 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 katika Baba, naosha damu ya Yesu Kristo hapa, natakasa damu ya Yesu Kristo hapa, nataka rehema neema wanapokwenda madhabahu yako, uwalinde karibu nao, na watoto weka mkono wako, uwalinde kwa ajili ya Bwana. Wiki mpya, siku mpya, mwezi mpya, takasa, toa na kubariki. Kuna Wakristo wakiamini, sema amen. Piga makofi, piga makofi. Haya, mtakuja songeza vipande.